Wa amma man utiya kitabahu bishimalihi, ama yule ambaye atapewa daftari lake kwa mkono wa kushoto. Ukiona siku ya kiyama unaambiwa shika na mkono wa kushoto, anayekupa kalishika daftari lako na mkono wa kushoto, namna alivyolidharau namna alivyoliona kwamba limejaa makosa, namna daftari lako lilivyokosa thamani. Ukiona unapewa daftari lako siku ya Kiyama, mshikaji aliye anayekupa aliyeshika daftari lako halitukuzi, analinyanyapaa, kalishika na mkono wa kushoto, kama vile wewe unavyoshika kitu kama vile kikuku kilivyokufa maiti, unakishika na mkono wa kushoto, tena nataka kisije kikakuharibu Au unaposhika mzoga fulani uko mahali unataka kuutupa, si waushika mkono wa kushoto Mkono wa kushoto si ndio unashika vitu vya ajabu ajabu? Ukienda chooni pia watumia mkono wa kushoto, si ndio? Manake mkono wa kushoto si ndio unaotia katika mambo ya ajabu ajabu? Ukitaka ufanye mambo mazuri yote, si unatakiwa utumie mkono wa kulia, mkono wa kuume. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hata katika kula, samillaha wakul biyaminika wakul mimma yalika. Sawa? Mtaje Mungu na ule kwa mkono wa kulia. Na ukitaka kutoa falyuti biyamini, akitaka kutoa mtu kitu atoe na mkono, waliakhudh biyamini, na achukue kwa mkono wa kuume. Sasa ukija kuona we siku ya Kiyama unapewa daftari lako kwa mkono wa kushoto, ndio Mungu asema fayaqulu ya laitani lam uta kitabia, atasema laiti nisingepewa kitabu changu, wala adri ma hisabia, nisingejua hesabu yangu mimi. Ya laitaha kanat alqadhiya, laiti yangekuwa mauti alqadhiya ni yenye kumaliza kila kitu, yaani ingekuwa hakuna kuhesabiwa. Ukimuona mtu siku ya Kiyama analalamika malalamiko hayo, jua kaisha. Sawa. Ma aghna anni malia, anasema haikunifaa mimi mali yako. Ma aghna anni malia, haikunifaa mali yangu mimi. Halaka anni sultania, umeangamia ufalme wangu. Cheo changu, uwenyekiti wangu wa mji umeangamia, udiwani wangu umeangamia, ubunge wangu umeangamia, uwaziri wangu, urais wangu umeangamia mimi, utendaji wangu umeangamia, ushehe wangu umeangamia. Halaka anni sultania, umeangamia ufalme wangu. Ukishasema maneno hayo ukasikika pale uwanjani, wewe unalalamika, utatoka mnada min indillah, kutoka mbele ya Mwenyezi Mungu. Mungu asema baada ya kusikiliza maneno hayo, khudhuhu faghalluhu, mchukueni mumtie pingu, kamateni, tieni pingu. Thumma aljahima sallu, kisha katika moto mtieni. Thumma fi silsilatin, kisha katika mnyororo. Dharuha sab'una dhira'an fasluku, ambao dhiraa zake ni 70. Unapima hivi mara 70 huo mnyororo, jinyororo lenyewe lina dhiraa 70. Asema faslukuhu, mtieni. Innahu kana la yu'minu billahi alazim, hakika huyo alikuwa hamwamini Mwenyezi Mungu. Wala yahullu ala ta'ami almiskin, na alikuwa hahimizi juu ya kulishwa maskini huyo, anakula mwenyewe, vikibaki anamwaga. Falaisa lahu alyawma hahuna hamim, hana leo mtu wa kumhurumia. Wala ta'amu, na hana chakula hapa leo, illa min ghislin, ila maji ya moto. La yaakuluhu illa alkhatun, chakula ambacho hawali ila watu wenye makosa.